Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, kama ambavyo mmeshuhudia leo mwezi 6, ambayo ni muwafaka na tarehe 22 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumezindua rasmi leo wiki ya Maulid. Tukisema wiki ya Maulid tuna maana ni wiki ya mazazi au wiki ya kusherehekea kuzawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uzinduzi kimkoa umefanyika hapa katika kata ya Bugogwa, eneo la Igombe katika Masjid al-Awwal, na tumeshirikiana kwa karibu sana na ndugu zetu wa JAI ambao tunashirikiana kwa mambo mengi. Lengo letu ni kwamba mbali ya Bwana Mtume kuzaliwa au kuzawa, na mbali ya kumtakia rehema, kumswalia sana, lakini tumeona ni vizuri pia tujihusishe na mambo ya kijamii. Mojawapo ni kujitolea damu kwa hiari, na jambo hili la kutoa damu ni jambo muhimu sana na limeelekezwa hata ndani ya Qur'ani, ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume. Mola wetu ametuambia kwamba yeyote mwenye kuihuisha nafsi moja mfano wake ni kaannama ahya nasa jamia, ni kama vile amehuisha watu wote. Sasa utaona watu wanapata ajali kwenye bodaboda, mama zetu wakati wa kujifungua, lakini kuna maradhi mengine yanakuja wakati mwingine baktatan, ghafla, yanamkaba mtu, damu inatoweka, na kama mnavyojua hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Sasa kwenye kipindi hichi cha kuadhimisha mazazi ya Mtume, tumeona ni vizuri BAKWATA tuandae utaratibu utakaowezesha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kujitolea kwa hiari damu. Na hivi tukifanya tutakuwa tumemuenzi Bwana Mtume, tutakuwa tumempamba Bwana Mtume, kwa sababu moja ya kazi ya Mtume kuja kwake ni kuokoa. Kuokoa kwa maana kunusuru, kwa maana kwamba kabla ya kuzaliwa Mtume dunia ilikuwa iko gizani, ilikuwa iko kwenye mtihani mkubwa. Mwenye cheo ndio mwenye thamani, mwenye nguvu ndio bwana, yani yule mtu maarufu ndio mtu mwenye kuheshimiwa. Alipokuja Mtume akaleta usawa baina ya watu, na Mtume akaja kunusuru watu, kuokoa watu waliokuwa wamepotea wakapata mwongozo. Sasa tunachoona sisi BAKWATA ni vizuri kuyafanya mambo tukimswalia Mtume, tukihamasisha kuswaliwa Mtume, lakini iendane na watu kujitolea damu kama hivi, iendane na watu kusafisha baadhi ya maeneo, iendane na watu kupanda miti ya vivuli, miti ya matunda, iendane na kufanya khairati, lakini kuipamba misikiti yetu, majumba yetu, kufanya khairati ndani ya familia zetu, kuwafanyia wema ahali zetu na kadhalika. Kwa hiyo hili linaloendelea si geni kwa Mwanza. Toka mwaka 2018 tumekuwa tukilifanya, lakini 2019 tulifanya, 2019 tulifanya na ikawa ni maulidi kubwa ya kitaifa hapa. 2020, 21 na 23 tumefanya. Wito wangu ni kuwaomba tu Waislamu wa Tanzania au Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla wao kuendelea kuiombea serikali hii na kuiombea dua nchi yetu. Nasema hivi kwa sababu ni nchi ya Tanzania pekee au katika nchi nyingi duniani Tanzania ni miongoni mwayo katika nchi chache iliyoweka siku maalum ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuiombee nchi yetu, Mungu aidumishe katika hivyo, aidumishe katika amani, na tumuombee rais kwa sababu yeye ndio kiongozi wa yote na anayakubali haya. Basi tumuombee Mungu, Mungu amuhifadhi yeye na serikali yake na familia yake na wale wote wanaoshirikiana nao. Lakini kubwa zaidi ni waombe tu wa Tanzania, ni waombe Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza kuendelea kuwa watulivu na kuendelea kufanya khairati nyingi katika kipindi hichi ambacho tunaadhimisha, lakini kuendelea kujenga umoja wetu, mshikamano wetu. Na katika haya nitoe wito kwamba inawezekana wakatokea watu, yule anayepinga labda maadhimisho haya na yule asiyopinga, sisi wote kwanza ni Waislamu. Yule anayepinga tunaweza tukamstahimilia, na yule anayefanya tuendelee kumuunga mkono. Lakini sisi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni jambo lililopewa kipaumbele na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana amerithi hivyo kwa mamufti waliomtangulia na ameendelea kulisimamia. Hata hivyo hapa Mwanza tunajiandaa kwenda Dodoma kwa kishindo. Afisa itifaki wangu Sheikh Taha bin Bakari ameandaa utaratibu mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba Waislamu wa mkoa wa Mwanza watashiriki maulidi ya kitaifa kwa kishindo, kwa idadi kubwa. Nitoe wito wale ambao hawajajiandikisha waje wajiandikishe, lakini katika maeneo tutakayopita pia, tutakayopita kwenye wiki hii ya Maulid, mfano tu, Jumapili tutakuwa pale nadhani tarehe 24 tutakuwa Kiseke pale kwenye hospitali yetu, kwenye kituo cha afya. Nimewaomba ndugu zetu wa Na watu wanaotoa damu hapa, ikiwezekana na ikiwapendeza, kwenye saa 9 wafike pale, hata wakipata unit kadhaa kwa katika mzunguko huu itakuwa imesaidia. Lakini tutapoenda na kwenye msikiti mwingine, kata nyingine, tutapokwenda kwenye eneo jingine na wilaya zote za mkoa wa Mwanza tumeelekeza tuyafanye hayo kwa lengo la kuonyesha kwa vitendo maadhimisho. Na hili linatupa faraja kwa sababu tumeshuhudia leo dunia nzima inasherehekea kuzawa kwa Mtume. Nimeona hata Makkah al-Mukarram, msikiti mtakatifu wa Maka, katika mwaka huu unapambwa kwa rangi za kijani kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad kuzaliwa kwake. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama mnaotazama klipu hii leo ni siku ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 9 2900 2023. Leo ni siku tukufu. Kwanza ni siku kuu kwa Waislamu, lakini pia ni siku ya maadhimisho ndani ya masiku 11 matukufu ya mazazi ya Mtume. Leo tuko hapa katika kata ya Bugogwa, Masjid Awal Lugombe. Lengo kuu ni kuhakikisha tuna jengo kuu lilikuwa ni kuzindua siku 11 ndani ya mwezi huu za ambazo zitakuwa zinaadhimisha mazazi matukufu ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tufanye mambo ya kheri ambayo yatakuwa na kheri katika jamii, lakini pia tuzidishe mapenzi, amani, utulivu na mshikamano katika nchi yetu, lakini pia mwenendo wetu mzuri na sira nzuri itakuwa ni mwendelezo wa silsila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo natoa wito kwa Waislamu wote mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela na misikiti yake, lakini pia nchini Tanzania na duniani kote popote walipo, kwamba ndani ya mwezi huu tuwe watulivu, lakini pia tuzidi kufanya mambo yalikuwa ya kheri na mambo yalikuwa ya amani na mambo ambayo yatakuwa na khairati nyingi, hususa kupanda miti, kusafisha maeneo ya huduma za jamii, yale mambo yote ya huduma za jamii, kusaidia watoto yatima, wajane. Kama hivi tukio hili la leo tumelifanya hapa sisi kuchangia damu, utoaji wa damu. Tumechangia utoaji wa damu, na nitumie fursa hii nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela na hamasisha utoaji wa damu, lakini pia nitumie fursa hii kutangaza pia na kutoa mwaliko siku ya Jumapili saa 9 tukio kama hili hili itafanyika wilaya ya Ilemela, kata ya Kiseke, Masjid Aqsa, pale palipojengwa kituo chetu cha afya wilaya ya Ilemela. Nahamasisha tukio hili tujitokeze kwa wingi, kina mama na kina baba, Waislamu na hata wasio Waislamu pia, kwa sababu tukio hili ni adhim na tukio kubwa, lakini pia tufanye mambo yale ya kijamii na tuzidi kushikamana, tuombeane kheri. Assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mbarak Said Mbarak, amiri wa JAI mkoa wa Mwanza. Leo tuko katika wilaya Ilemela katika eneo la Bukokwa na maarufu Igombe, Mwanza. Tunashukuru twashirikiana na shekhe katika swala la upande wa uchangiaji damu, na damu inahitajika sana, watu wachangie swala la damu. Ni katika kheri kubwa kufanya kama hilo, kama alivyozungumza shekhe wa mkoa. Utakapookoa wewe ukawa sababu ya uhai wa mtu, Allah kama alivyosema, man ahya fakanama ahya nasa jamian. Kwa hiyo ni katika kheri za kufanya hizo, na hitajika kubwa la damu linahitajika sasa hivi, ambalo bila kuchangia sisi damu inaweza kutokea tatizo kubwa la wagonjwa kupoteza uhai. Mara ya mwisho nilikuwa nazungumza na daktari mmoja, anasema Mbarak, jitahidini katika kukusanya damu, kwa sababu mtu anafanya operation, damu inatoka huku huku, damu inaingia ambayo wanachangia watu, haitoki sehemu nyingine, hakuna kiwanda cha kuchangia damu. Kwa hiyo huku damu inaingia, drip ya damu, huku damu amechaniwa mtu anafanya operation, damu inatoka. Kwa hiyo tujitahidini katika swala la kuchangia damu, kwani lina kheri kubwa na malipo yake ni makubwa. Kwa hiyo mimi hamasisho langu, tujitahidini katika kuchangia na watu wasiwe waoga. Tumejaribu kupita kuwahamasisha watu, lakini mwitiko ni mdogo na hitaji la damu ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba watu wajitokeze katika kufanya kheri hii ambayo huenda ikawa na malipo makubwa kutokana na kuhitajika kwake. Kwa hiyo tunaomba na tunawahusia watu wajitahidi katika kuchangia swala la damu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shabani Ali Kiboga, Ni mwenyekiti wa Juvikiba wilaya ya Ilemela. Nimepata hofu ya Mola wangu kwa kuchangia damu kuokoa vifo vya mama na watoto, hasa vijana wenzangu, madereva wa pikipiki, madereva wa mabasi. Hii ni mojawapo ya kujitoa katika miongoni mwa watu wanaojitoa ili kusaidia taifa kwa janga kubwa la upatikanaji wa damu. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu popote walipo katika media wanatusikiliza, wajaribu kuja wachangie damu. Kwanza damu ina mambo makuu matatu. Kwanza unaangalia na magonjwa yako ambayo inawezekana maambukizi, lakini pia unaangalia na afya yako vizuri, kuchangia damu na kupima damu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa majina naitwa Sheikh Abdul Warith bin Juma, Sheikh wilaya ya Ilemela. Siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 9 2023, sawasawa na tarehe 7 Rabiul Awwal mwaka 1445, tuko hapa kata ya Bugogwa, Masjidil Awwal Igombe, kwa lengo moja tu la uzinduzi wa wiki ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uzinduzi wetu siku ya leo tuko hapa kwa njia ya kufanya kazi za kijamii, na kazi zenyewe si zingine isipokuwa ni kwa kuhamasisha watu wa rika mbalimbali, tabaka mbalimbali, Waislamu, wasio Waislamu, kujitolea damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wenye mahitaji mahospitalini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili limeenda vizuri na tunaendelea nalo, na huu ni uzinduzi tu, lakini jambo hili linaendelea katika wilaya yetu sehemu mbalimbali, kata mbalimbali, misikiti mbalimbali, lakini pia na mkoa wetu kwa ujumla. Niwaombe tu Waislamu na hata wale ambao kwamba si Waislamu, popote pale wanaposikia sauti hii, hebu masiku haya tuyaenzi kwa kufanya mambo mema na kujiepusha na yote yaliyokuwa mabaya, na hususan kwa kufanya khairati mbalimbali, kuwatembelea wajane na kuwasaidia, kuwatembelea mayatima kuwasaidia, kwenda kuona wagonjwa, lakini pia kuwapa misaada ya yale ambayo kwamba wanahitaji, kwenda kufanya usafi maeneo mbalimbali. Kwa hakika ni moja miongoni mwa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waf'alul khaira, fanyeni yale yote ambayo kwamba yalikuwa mazuri. Tuna imani kwamba kwa hili ambalo kwamba tumelifanya hapa kwa kushirikiana na shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, huu ni uzinduzi ambao kwamba amekuja kutufanyia hapa wilayani kwetu Ilemela, lakini kwa sisi wana Ilemela jambo hili ni endelevu na tayari tushalianza kabla hata siku ya leo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, hili la leo lilikuwa ni la kimkoa zaidi. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.